James, hii hapa.
Naam. Ah, sawa.
Okay, James. Utanifanyia shilingi ngapi?
Yoyote dadangu, wewe ni sister yangu, tunafahamiana muda mrefu sana. Na tushafanya biashara nyingi, lakini yoyote utakayonipa sawa.
Basi sawa, haina shida.
Ah, sawa.
Endelea na kazi.
Ah, haina noma.
Takataka jamani, toeni nje takataka zenu, usafi wa mazingira yanapita. Haya takataka jamani, takataka toeni nje takataka zenu. Usafi wa mazingira jamani, jamani, kila mtu atoe takataka yake nje. Beni anapita, usafi wa mazingira. Jamani, kila mtu atoe takataka yake nje. Fuata sheria bila shuruti. Usafi wa mazingira, takataka jamani, toeni takataka zenu nje. Takataka jamani, takataka. Mzee takataka anapita jamani, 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 matakataka toeni nje. Fateni sheria bila shuruti. Toeni takataka zenu zote, usafi wa mazingira jamani. Usafi ni muhimu kwa binadamu wote, usafi ni muhimu. Kuna magonjwa mbalimbali. Usiweke matakataka ndani mpaka yaoze. Usafi wa mazingira. Jamani, matakataka toeni nje matakataka yenu yote ili niweze kuyabeba. Fateni sheria bila shuruti. Matakataka, matakataka jamani. Fateni sheria, matakataka, usafi wa mazingira. Jamani, safi, safi, safi.
Mke wangu, mimi natoka.
Sawa, naona leo umeamua kuwahi mume wangu mapema yote.
Ni kweli. Si unajua tena mke wangu, mipango bila kutoka asubuhi huwezi kufanya lolote.
Sawa. Ila vipi ile issue ambayo uliniambiaga?
Wale jamaa waliniambia mpaka niwapelekee shilingi 50,000 ndio waniunganishe na kazi.
Mpaka hela tena.
Ndio walivyosema, na mimi sina kitu kabisa. Nafanyaje kipenzi changu? Acha niende.
Subiri. Kuna issue nilifanya. Subiri kidogo. Umechafua. Naomba ushike mume wangu.
Mke wangu, umepata wapi pesa hizi?
Acha wasi mume wangu. Hiyo hela niliuza yale mashuka ya Kigoma, mashuka yangu mawili. Ili nipate hela mume wangu, tusaidie, nipate kazi.
Sawa, asante sana.
Sawa, kazi njema.
Haya, ushinde salama. Asante mama.
Mungu akutangulie.
Nawe pia.
Sasa huyu anaanza kwani ameambiwa nini na yeye anafanya nini sasa?
Wewe majuzi ushaachana nayo. Wewe kama mtu ameshakula mkono amekula mkono, hiyo ishapita.
Hiyo ishaeleweka.
Ashakula mkono nini wewe?
Tuzungumzie cha jana, tulichokiona jana.
Magoli matano mengi sana.
Sawa mengi lakini tushaacha.
Sikia Beni, sikia Beni. Mimi inaniuma. Ushanielewa eh? Ile Simba kama inaanzishwa, basi mimi naweza nikasema mwanzilisha hata kama mimi mtoto wa 2000. Mimi inaniuma mwanangu. Achana na mada hizo, endelea na mada nyingine.
Ama timu. Asana na uvepe. Kwa sababu wewe kama leo huyu chukue chapati tano nikupe mimi wewe umalize.
Hasa mambo ya chapati tano kwenye mpira inakuja, hiyo inakuja.
Si ndio namshangaa.
Sasa magoli matano mengi.
Sasa mwangalie Kibu. Kibu kaenda kachomoa goli. Umeelewa? Diarra anaiangalia namna hii.
Kaka mambo.
Poa vipi?
Safi, vipi hali?
Niambie.
Safi mzima.
Mimi mzima.
Vipi huko?
Huko mzigo upo. Tena una bahati nzuri kweli, mzigo umekuja leo leo.
Ndio.
Tena mzigo ulioleta yule ni mzuri, nimechukua jana kutoka shamba. Kweli?
Wenyewe?
Kweli?
Basi sawa.
Twende tukaangalie.
Haya sawa.
Kwa hiyo ndio hivyo bosi wangu. Wewe.
Sawa, ni shilingi ngapi?
Hapo 36,000.
Mbona bei ghali?
Ah, bosi wangu. Unaona hali yenyewe ya mvua hii. Kule shamba kuingiliki kabisa, magari hayapiti. Kwa hiyo hapo tunatumia ujanja janja mradi mzigo tufikie.
Okay, sawa. Haina shida. Kwa nahitaji.
Vipi, unabeba na boda au?
Boda ni shilingi ngapi?
Boda kutoka hapa mpaka kwako kule shilingi 5,000.
Hivi hamna labda mtu mwenye toroli hivi?
Toroli lipo. Labda ngoja nimcheke aje kukubebea.
Basi haina shida.
Yaani Kibu ndio shinda goli asiwe star, alafu ndo anakuwa star Diarra.
Anakuwa star Diarra.
Halo.
Halo. Sasa njoo hapa store kwangu hapa. Kuna mdada anabidi mbebee gunia yake mpelekee nyumbani.
Ah, poa sasa hivi eh?
Sasa hivi wewe njoo, yupo hapa sasa hivi.
Ah, poa poa poa. Poa sasa hivi nakuja sasa hivi.
Ah, sawa. Sinaangusha bwana. Dadangu anakuja sasa hivi, msubirie.
Sawa, haina shida.
Oya. Kuna issue hapa mara moja imetokea. Pale kwa Muza Mkapa, sio unafahamu pale?
Yule jamaa pale juu.
Ehe, pale Yule dogo yule.
Yule dogo. Okay.
Sasa pale kuna mdada na mzigo wake.
Ah.
Na mkaa kama unaweza chukua toroli nenda basi ukafutie.
Oya, hivi huyu unamuelewa huyu? Yaani mimi ndo kazi yangu, afu ananiambia kama utaweza.
Ah, muda mwingine kwa miayusho huyu.
Unamuelewa huyu?
Basi poa basi wahi kama chap chap basi. Wahi mwanangu, si unajua makoto haya.
Poa poa.
Ah.
Wewe wahi mwanangu kimbiza da.
Zingatia mwanangu.
Oya, toa hiyo.
Ah, alhamdulillah.
Zingatia.
Sogeza ile pale.
Chap basi.
Ah, usio dereva, usio dereva. Yaani unasema kulichekeche.
Ah.
Shapagawa na hela hapa. Mimi napata hela.
Ishapenya hiyo.
Miayusho kweli wewe.
Oya poa, sasa umesikia?
Eh.
Mimi naenda narekebisha afu baadaye nitakucheki.
Ah, poa lazima uli down poa poa mwanangu.
Eh, sister.
Oh, mambo.
Poa kama kawaida.
Kama kaa uko poa?
Eh, mimi niko fresh.
Ah, upo. Mbona umeadimika sana?
Eh, mpaka huku? Ah, nipo unajua masuala maokoto.
Kweli? Ah, umeadimika sana.
Yeah. Vipi mpaka huku?
Ndio bwana, kuna issue fulani hapa nimefuatilia.
Eh.
Sasa ni hivi. Kuna mzigo wangu hapa utauchukua, alafu utaniletea nyumbani.
Ah, huo mzigo ndio uliambiwa ndo kwako wewe.
Ni wa kwangu mimi.
Ah, basi hilo limeisha hilo.
Haina shida kaka, utampatia?
Ah, poa. Ah, sawa twende.
Ah.
Yake. Sister yake.
Ushageuka? Ah, ushazingatia.
Wewe mwanangu, sasa nilipofika pale. Ile nafika tu. Kumbe yule ambaye amepiga simu nikamchukulia mzigo. Kumbe yule sister ambaye nambebeaga takataka.
Ah, yule sister pale ile nyumba nzuri nzuri ya ghetto.
Huyo huyo.
Ndio yule kumbe?
Sasa nilipofika tu yule. Akamwambia, "Oh, James." Mimi nikamwambia ndio mimi hapa mzee wa takataka, mzee wa naniliu, si unajua? Mauchafu uchafu ndio maisha yangu.
Ah, sawa.
Sema ametoa shilingi 3000 tu.
Iko mwanangu, si unajua? Kinatosha kwa.
Mashallah, hela.
Zingatia maokoto mwanangu. Maisha yetu ndio haya ya kuunga. Kidogo chetu kikubwa chao. Kama kawaida mwanangu, si unajua? Kidogo chetu kikubwa chao.
Sema sasa sikia Benson. Unajua kwenye maisha kila mwanadamu ambaye unamuona anaishi hapa duniani anapumua. Kila mtu ana riziki yake unajua. Umeelewa? Hata huyu mshikaji unamuona anatengeneza hizi furniture hapa. Na yeye ana riziki yake.
Ya, sawa.
Kikubwa kuishi kwenye misingi ambayo umejiwekea. Hata unaona sisi tunachukua matakataka sijui yani limradi tu mkono unaenda kinywani.
Mkono kinywani, ya, unajua sisi wanaume. Kwa mwanangu, maisha yenyewe ndio haya haya. Yaani usiwe na roho korosho kama umezaliwa Mtwara mwanangu. Unajua?
Ah, ndio nilikozaliwa kumkunja nguo ndani ndani.
Haina shida basi, poa, rudisha pale kokoteni.
Haina noma.
Poa.
Ehe, kulikoni baba wewe? Asubuhi asubuhi majumbani kwa watu.